Mtumishi wa Mungu tulimuhitaji kwa sababu aja tupe neno, neno linalotoka mbali ni maji ya baridi. Pia tumemhitaji kwa ajili ya vipawa vyake alivyonavyo. La pili ni kwamba tuombee watu walio wadhaifu wa magonjwa, maana watu wengi wameathirika na kinachowasirisha ni nguvu za shetani, na hivyo hivyo huyo shetani anaendelea kutembelea watu na kuwaletea madhaifu mengi. Hayo ndio yalikuwa mazumuni yetu ya kuitisha mkutano huu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online, Dan Official hapa naizungumza. Nyuma kamera yupo Nembo. Nembo ndo anasababisha screen yetu ya Sadi TV inakuwa vizuri kama unavyoona hapo. Na leo ni Jumapili ambayo ni angavu sana, ambayo inasababisha sisi tunakuwa hapa mbele ya kanisa na hilo kanisa lenyewe lilikuwa na mkutano ni takribani siku tatu sasa, kuanzia Ijumaa hadi kufikia leo Jumapili. Na huyu unayemuona hapa ni mchungaji wa hilo hilo kanisa. Na hivyo basi tumeona kwamba tuweze kuongea naye ili kuweza kujua mengi zaidi ambacho walikuwa wamekiandaa kuanzia siku hiyo ya kwanza hadi kufikia leo tamati ya kumaliza mkutano wetu. Na hivyo basi tuweze kutusikiliza kile ambacho tutakachokiweza kukiongea kwa siku ya leo. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba.
Mnaendeleaje naye?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai.
Ndio. Shukrani sana kwa hichi ambacho mmeweza kukifanya, kwa sababu unaona kwamba mlikuwa na mkutano kuanzia Ijumaa hadi kufikia leo. Shukrani sana.
Asante, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ambayo ametutendea. Tumeandaa huu mkutano kwa muda mwingi, lakini siku ya Bwana ikawa ndio leo sasa. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeanza mkutano kwa amani, pia tumeumaliza kwa usalama.
Na hapa niliona kulikuwa kumekuja mchungaji kutoka nje, akawa amekuja kusimamia ibada. Je, hiyo ndio huwa utaratibu wenu wa kanisa? Aidha mliona kwamba muweze kumtoa kwenye kanisa lingine huko ili kuweza kuja kuwapa neno?
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu tulimuhitaji kwa sababu aja tupe neno, neno linalotoka mbali ni maji ya baridi. Pia tumemhitaji kwa ajili ya vipawa vyake alivyonavyo. Hicho kimetuma sisi tuweze kumuhitaji katika kambi ya Nyarugusu. Kwa kweli ametoka mkoani huku mbali, lakini akaona vema naye aweze kuwasili kwenye kambi ya Nyarugusu ili kuja kulitoa neno la Mungu.
Yeah. Na hapa kwenye kanisa la CEPAC, wewe ni mchungaji mwenye cheo gani? Maana wachungaji na wenyewe wana cheo, unasikia huyu sijui nani, sijui nani. Sasa kwa upande wako wewe ni mchungaji mwenye cheo gani?
Bwana Yesu asifiwe. Unaponiuliza mimi ni mchungaji mwenye cheo gani, cheo changu cha kwanza mimi ni mchungaji. Pia mimi ni makamu mchungaji kwenye kituo chetu cha Nayoti R1. Hapo ndipo ninapotumikia. Na ile ambayo tulikuwa tukiliandaa mahali hapa ni mkutano wa Injili. Na mimi ndio mkuu wa idara la Injili. Ina maana mimi ndio nimefanya maandalizi hayo huu mkutano.
Asante sana. Mungu awe na wewe, kwa sababu kwa hichi ambacho umekifanya kweli ni kitu kikubwa, na tulikuwa hatutarajii kama kweli kinaweza kikawa hivi. Na hapa tuliona kwamba kuna kanisa zingine ambazo zilikuwa zimeitwa kama kwaya ambazo ni za Methodisti. Je, kabla ya kuchukua Methodisti, mlikaa chini kwanza na ile kanisa la Methodisti ili muweze kupata wale wanakwaya au vipi?
Asante sana msikilizaji. Ni kwamba sisi na Methodiste tuna muungano wetu. Sisi na Methodiste tunapokuwa na mkutano, Methodiste wanatualika, na sisi pia tunapokuwa na mkutano tunawaalika wa Methodiste. Si kwamba tufanye kikao, kikao tunafanya kama baraza kuweza kuwaitisha. Na kweli tuliwaandikia barua zetu wakazijibu, na tena wakapata nafasi ya kuja kushiriki mkutano. Hivyo tumewashukuru kwa sababu walikubali mwaliko yetu.
Sawa. Mimi ningependa uweze kwanza kuwaombea kwa wale ambao wapo makanisani, wapo mahospitali ambao ni wagonjwa, labda hawakuweza kubahatika kuweza kupata hata nafasi ya kuja hapa kanisani kwa siku ya leo. Pia uweze kuwaombea kwa nchi yetu huko DRC ambako kila leo watu wanamwagana damu.
Pia uweze kuiombea Tanzania yetu hii hapa ambayo tupo tumewekwa humu kwa amani kabisa. Pia uweze kuwaombea Warundi ambao wapo huko na wenyewe wanatangatanga kila kukicha. Basi tungeomba kama dakika mbili ili uweze kuwaombea hao wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mazumuni yetu ya kuandaa mkutano huu ni kuona ya kwamba watu wako katika giza. Walio katika giza waweze kuokoka. Hiyo ni mazumuni yetu kabisa ya kuombea, ya kukutanisha watu hapa kwenye mkutano huu. Na baadaye la pili ni kwamba tuombee watu walio wadhaifu wa magonjwa. Maana watu wengi wameathirika na kinachowasirisha ni nguvu za shetani. Na hivyo hivyo huyo shetani anaendelea kutembelea watu na kuwaletea madhaifu mengi. Hayo ndio yalikuwa mazumuni yetu ya kuitisha mkutano huu. Pia hizo kazi tumezifanya hapa, kuombea watu, pia kuombea nchi zetu. Tulikuwa na haya mahitaji matatu. Tuliombea nchi ya Tanzania, tuliombea nchi ya Kongo. Tanzania tumeiombea kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi ambao walionao, ili uchaguzi uweze kupita salama. Pia Kongo tunaendelea kuiombea amani yake ionekane, pia mapenzi ya Mungu yaweze kuonekana katika nchi ya Kongo. Hilo tunaendelea kuiombea nchi yetu. Pia Burundi nao wanaandaa uchaguzi mwezi wa 10, na kwa hiyo na wenyewe tunawaombea kwamba Mungu awatangulie katika uchaguzi, kazi zao ziweze kuenda vizuri. Maana katika uchaguzi kuna mambo mengi yanayotendeka, damu za watu zinachurulika na wengine wanaibia kura, lakini tunahitaji Mungu awe katikati. Kama kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante na shukurani mbele zako Mungu wetu, kwa kuwa wewe ni mwema ambao umetufanya sisi kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo Bwana, ninaendelea kuiombea Tanzania mikononi mwako. Tanzania ninaiombea, uibariki Tanzania. E Mungu, uchaguzi ambao unaandaliwa katika nchi ya Tanzania uweze kupita kwa amani na usalama. Pia nchi yetu ya Kongo tunaileta ndani ya vitanga vya mikono yako Jehova, uendelee kuibariki na mapenzi yako Bwana yaweze kutendeka katika nchi yetu. Twajua ya kwamba tuna imani ya kwamba Mungu utatenda, tuna imani ya kwamba Mungu utaonekana na utaitawala nchi yetu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.